Hello, hello, my beautiful people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for always tuning in to my YouTube channel. I'm really, really happy for you. And if you know that this is your first time you are coming across this channel, kindly consider subscribing. Tumebakisha tu kidogo tufikishe 4000. I said that I will be updating you each and every day. And so guys, I'm really, really happy for that. I appreciate you and I don't take it for granted. I don't just see like ati ni kitu ya kawaida kufika mahali tumefika. Najua ni mapenzi yenu na pia imechukua mkono wa Mungu. It has taken the grace of God and I'm really happy for that. And now guys, tuko tena kwa Freddy. Freddy, kitu ya kwanza nataka kukuambia, the topic that you have given us, the endline that you have given us, it is making people or some of us to sink. Sababu guys, tell me why naona the endline ya Freddy ati goodbye my people until we meet again if God want us to meet again. Guys, hata before ni open the video or even before I start listening, I started concentrating with the endline sababu nilishtuka, nikashindwa kunaenda aje, nikashindwa Freddy umekutwa tena ama ni nini? So hiyo endline tafadhali, tunakuomba tu, hata kama ulikuwa unataka so that tunaweza kimbia pale tuone tukifikiria labda ni kitu mbaya imekufanyikia, kindly go and change that endline. Hatuko ready kukulose. We are not ready to lose you. We are not ready. And just like the way you have said that kupendwa, unapendwa na upendo different, na kupendwa hujui wengine wanakupenda but they pretend hawakupendi. Ukasema kuna wengine wanakupenda genuinely, ukasema kuna wengine wamefuata mkondo. The same question I asked, niliuliza wakati tulikuwa tunaona Freddy akifanya kwa senior, both of us tungemuita majina yote mazuri, lakini sahii kumeenda aje? Na hapo Freddy amekuja akasema that ni maji yamefuata mkondo, hmm? Wengine ni kufuata, wamefuata mkondo, hawajui wanampenda ama hawampendi. So Freddy has answered my question and thank you, thank you for that. Maybe he might not be answering me, but vyenye amejibu lile swali ni kama nimejua, oh, so si wote walikuwa nampenda na ni wengi walikuwa nampenda but wamefuata mkondo wa maji. Okay, we are okay with that. Tumesikia pale unafunzwa na ni vizuri mtu kukuwa na mtu anaweza geukia hivi unamwambia, oh, unajua hapa na hapa nimeshindwa, kunaendanga aje? So I'm happy to hear Freddy akona mtu wake hapo anauliza maswali, akona mtu wake pale wakati ameng'oa kitu anajua nikikimbia kwa Sara, Sara atanirekebisha and he is so comfortable with that. Anajua tu hakuna mtu mwingine anaweza nirekebisha, it only my Sara. And Freddy anapenda huyo Sara. Hiyo nayo ni kama ingine tunaona ikitrendi saa hizi ya Freddy na Sara nayo, hata tufanye nini, hao ni watu wanapendana, na we are happy kuona that Freddy ana trust tu ati mtu mwenye tu anaweza nirekebisha ni Sara. So guys, kuna haka ka video tunaona kakicheza hapa. Hii video hiyo kitu imenishtua, nikashindwa hii mmea ni nini, sababu hako kammea nimeishi sana kukachuna, kuuproot na kuchuna uto tumatunda. Mkiangalia uto tumatunda ni tudogo sana but ndani kako na kakitu. So wenye wanajua hiyo ni nini, hebu niambieni juu hizo vitu huwa na harvest sana, ama unakuta zimeletwa, nimechuna nimechuna, lakini sijui ni nini hiki nachunanga. So today was like, ah, hizi vitu juu zimekuja, siwache nifanye at least ka video kadogo so that I'll be able to ask my people and what kind of fruit is this or what kind of plant is this, sababu yo tunaweza kuwa tunakatanga kukula yale matunda mzuri ama tunakataa kuweka protein kwa mwili bila kujua. And so guys, mkijua ni kammea kagani mtaweza kuniambia.
And nilikuwa nimekuja hapa kusema we are really happy to see Freddy happy, sababu kuna time alikuwa na mizigo mizito. Tumesikia akisema that alikuwa anasikia uchofu, nikakumbuka alisema that alikuwa anaona akiwa in a group of people. After kuombewa pale aliamka akiuliza wapi hao wengine. Hiyo nayo siwezi sahau. Wapi wale wengine? Kwani wameenda kama hawajakula? Kwa nini mumewaachilia wakaenda? So I think that is the reason as to why alikuwa na feel akiwa amechoka. But the person I can thank you so much is Sarah. Sarah hakutoka. Yani Sarah, you are, I can say thank you and may God bless you. May God strengthen you, because kukaa na hawa watu the YouTubers hao ambao tunaona wanakutwa na mambo mazito, then uendelee kukaa pale ama kusimama na huyo mtu sio rahisi. Kama venye saizi tunaona Mbela. This tunaona Mbela anapitia mangumu. Mbela anapitia hardship, lakini bado ako pale. Huyo sasa ni Sarah mwingine. Sarah, Freddy amekuwa akipitia hayo, amekutwa na magaidi, but wewe haukusema acha nijifiche chini ya kitanda nimuache adeal na wao, acha mimi nitoke niende nimuache adeal na wao, ama hukufikiria acha mimi nimgeuke so that hawa watu hawatanifanya kitu, let me fall on their side. But you chose to stand with him. Ulichagua tu acha nisimame na yeye liwe liwalo. And even that time, mi sijui umekuwa mkikaa aje na yeye kwa nyumba, ama wewe tu Sarah ndiye unaweza kuja hapa utuambie during this time Freddy has been reacting this way. Sababu I don't think wakati Freddy alikuwa ameingiwa na ile pepo. Freddy, hapo unafaa utueleze wakati ulikuwa umeingizwa kwa ile pepo, sababu tumekuja kujua there is that demonic power yenye ilikuwa ndani yako. So I think, Sarah, you need to explain to us how was the behavior of your husband, of your lovely husband. How was the behavior? Was he behaving like a normal person? Were you realizing that huyu mtu hayuko normal? Maybe kuna vitu alikuwa anafanya weird, kuna vitu kama hizo ulikuwa unaweza kuona pale, ama Freddy ulikuwa una behave to normal? Sababu guys, me I expect that mtu akiwa na vitu kama hizo huwa behave normal. It either una behave it like labda unaachilia Sarah, labda hutaki kumsikiza, labda kuna vitu unaona kwa nyumba, maybe unaongea peke yako. Those are the things we need you, Sarah, to come and explain to us. Sababu hiyo nayo, hiyo ni kitu tunahitaji kujua so that tutajua our DCI. Ulikuwa umechotwa kabisa ukaenda, umerudi, au ni akina nani ulikuwa unaona? By the way, that is the thing we want you to come and explain. Utuambie wakati kama sasa unasema ulikuwa unasikia uchofu, you are feeling that you are tired. Na wakati ulikuja kuombewa, after uliombewa na Pastor Nancy, ulikuja ukasema hao watu wameenda wapi? Wameenda kama hawajakula. So we want you to come and tell us wale watu ulikuwa unawaona aje, mlikuwa mnaongea aje na wao, ulikuwa unaona ukiwa wapi? Those are the things. Sarah naye atuambie the behavior, huyu mtu alikuwa na behave hivi. By the way, I'm giving you content. I'm giving you something to come and tell us. I'm giving you a full video to come and tell us how was the behavior of this man. Sababu kuingiwa na hizo vitu nazo si rahisi. Wakati umeingiwa na hizo vitu kucope na zenyewe, kwanza mavitu za Illuminati jameni. But we thank God that you have recovered. Uko mzima, Mungu alisikia maombi yetu, lakini mbegu ya Mungu nayo haiendangi, haikaukangi, hata ikae bila maji, bado itaendelea kuchibuka ama itachibuka tena. And so you are chosen, Freddy, sababu you don't know how mapasta waliweza kufika hapo aje mpaka wakaweza kuokoa moyo wako, sababu mahali ulikuwa unaelekezwa hapakuwa mahali pazuri.
Hapa kuwa mahali pazuri. Something else nimesikia umesema that unaambiwa unaomba pesa, omba kabisa, sababu kuna watu wako hii Gulf, mtu alisema na juu sitaweza kutoa tithe, sitaweza kutoa tithe, sitawahi sikia mtu akilia nikamuachilia. Mm. So that why unakutanga most of the ladies in Gulf they support, sababu labda huyo mtu ana, sio hata labda, huyo mtu ana church ambayo anaweza peleka sadaka, so anaona it better hata nikistand na huyu mtu na 1200, 300, 500, it has not costed me a lot. So that why people in Gulf support, not that they have a lot of money, not that hawana mahali wanaweza peleka pesa, but kuna mtu huwa anabarikiwa kupitia hiyo kupeana. Kuna mtu aliingia kwa covenant na Mungu akaambia Mungu, mimi Mungu nitakuwa na support ukinipea hii kazi. Mungu, nikifika Gulf nitakuwa na support yule mtu yoyote nimepata ako na shida, sitawahi mpita. Ama yule mtu mwenye ameomba usaidizi wangu, Mungu nitamsupport. If kama nitakuwa nayo nitamsupport. Then Freddy unakuja unakuta watu ni wakati wamelipwa, unakuja na shida zako tu, watu watakusupport. So kusupport mtu sio ni shida yoyote, na sababu support hakuna mtu mwenye huwa anafosiwa. Naweza sema sita support na hautaniua, hautanipiga. Naweza sema leo na support mwenye tu nitafungua hivi nipatane na yeye nione tu roho yangu inaguzwa na yeye, nitamrushia elfu. Mm. Si hakuna kitu nitakuwa nimelose. It just I'll be gaining blessings. So most of the people think that ni venye watu wanaimbiwa, ni venye watu wanasijui nini, but kusupport ama kusaidia mtu haikuangi ni lazima. So just like the way Freddy amesema hakuna mtu huwa anaimbiwa. Mimi nimeomba unipe. Ukisikia utanipea, unipe. Ukisikia unipei, we unakaa na pesa yako. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.